Ni vyema tukaendelea kuelimishana madhara yanayowasibu watu ambao wamekosa muda mpana zaidi wa kupata ufafanuzi kutoka kwa wakufunzi wao au kwa wanataaluma wao, vyovyote utakavyoita, lakini yule anayejua na huyu asiyejua. Ndio dhamira ya maneno haya machache ninayozungumza. Ukikosa muda huo au ufanisi huo, usipate wakati mgumu. Endelea kuwasiliana na T.R.Msigwa. Utapata jawabu stahiki na utaondokana na dhiki ya matatizo yanayokukabili, hasa watu wa virusi vinavyoleta ukimwi. T.R.Msigwa hazungumzii virusi tu, hapana. T.R.Msigwa hawasaidiwi ni virusi tu, hapana. Kwa sababu mfumo wa kinga unapopoteza mwelekeo, kuna mambo mengi yanajitokeza. Moja ya jambo linalojitokeza ni kukosa nguvu katika mwili wa mwanadamu. Maana ya kukosa nguvu, tafsiri chakula unachokula mwili unashindwa kupokea na kuingiza virutubisho katika mwili na kufanya mwili uendelee kuwa imara. Tambua mwili ni mmea. Mmea unahitajika kupokea vitu tofauti tofauti ili kufanya mmea ule uweze kumea vizuri. Kwa hiyo ni lazima tujue mtu wa grupu O anatakiwa kula chakula gani, kwa kiasi gani, damu yake inatakiwa iongezwe vipi. Ushauri wa T.R.Msigwa, mtu wa grupu O anatakiwa kula sana bamia, anatakiwa kula juice ya mboga za majani. Kila kukicha anabadilisha mboga hii, kesho anakula hii, kesho kutwa anakula hii, lakini kwenye mlo wake lazima ale mboga za majani. Hiyo ni nukta ya kwanza. Mboga za majani zitamsaidia katika matabaka tofauti tofauti. Tabaka la kwanza litasaidia kuimarisha mfumo wa damu kwa kuongeza protini, lakini itasaidia mfumo wa kinga katika mwili wake. Kwa hiyo anapata misaada aina tatu. Aina ya kwanza, kinga zinaimarika kutokana na dawa. Msaada wa pili, kinga inaimarika kutokana na chakula asili ambacho kinaongeza kinga. Msaada wa tatu, mboga za majani ambazo zinaongeza damu. Akitumia utaratibu huu kwa muda wa mwezi mmoja, kinga zake zitakuwa ziko juu. Akitumia kirutubisho cha kusafisha damu, kuna kila sababu ya kupata mafanikio kwa mwezi mmoja, kwa sababu atakuwa ameushambulia mwili kutokana na silaha tatu muhimu au nne. Mwili utashambuliwa kwa silaha takriban nne. Kama mwili utashambuliwa kwa takriban silaha nne, tafsiri yake mtu huyu lazima apate mafanikio kwa kutoka kwenye hatua ya kwanza, ukosefu wa damu. Hatua ya pili, ukosefu wa kukosa choo utaondoka. Ukosefu wa kuwa na gesi nyingi tumboni utaondoka. Ile mingurumo iliyokuwa ndani ya tumbo, ile pumzi inayotoka yenye harufu kali itaondoka. Tafsiri yake sumu inayozalika tumboni itaondoka. Lakini kubwa zaidi, taulo lile, utumbo mkubwa, mtumbo wa taulo kwa lugha nyingine, zile fangasi zilizoathiri taulo lile zitaanza kujijenga upya. Zitaanza kujijenga upya. Zikianza kujijenga upya, tafsiri yake mwili wake unazidi kuimarika, na kuimarika ataanza kusikia njaa. Mwili utaanza kuhitaji. Mwili unapohitaji ndio anaanza kujijenga. Mwili unaanza kujijenga kutoka kwenye sura ya ugonjwa kwenda kwenye sura ya mafanikio. Hili ndio jambo ambalo T.R.Msigwa amefanikiwa upande wa grupu O. Sasa anapotumia 4A9 anazidisha takriban kinga 226. Anapotumia chakula cha green kinasaidia kuondoa lile wingu lililokuwa ndani ya mapafu.
Kwa kukausha maji yaliyokuwa ndani ya mapafu. Maji yaliyokuwa ndani ya mapafu yanakauka. Yakikauka maji yaliyokuwa ndani ya mapafu, tafsiri yake ile hali ya kukereketwa na kukohoa inaondoka. Wale bakteria waliokuwa ndani ya mapafu kwa kuharibu mfumo wa mapafu yanaondoka. Njia pekee nzuri ni kufanya kacha ya ulezi. Ukifanya kacha ya ulezi na ukawa na desturi ya kula karoti au juisi ya karoti kwa muda, utaona kila kitu kinakaa sawa katika safari ya mwili wako. Kwa tunausaidia mwili wa Mwafrika mwenzetu kwa kumwelekeza ni chakula gani bora aweze kutumia ili mwili wake uendelee kupokea. Unapoendelea kupokea, tafsiri yake mwili unajijenga, na unapojijenga mwili unakataa lile wingu, damu inakataa lile wingu lililokuwepo kwa njia mbili au tatu. Njia ya kwanza ni kuzidisha damu mpya. Njia ya pili ni kuimarisha mfumo wa kinga. Njia ya tatu ni kuongeza protini katika mwili na kuondoa asidi katika damu ya muhusika kwa njia ya pumzi au kwa njia ya jasho. Akishafika sehemu fulani tunamshauri aanze kufanya mazoezi ili kutoa jasho katika mwili. Kwa hiyo anatoa maradhi kwenye njia takribani tatu au nne, mtu wa grupu O. Ndio maana mtu wa grupu O kwangu anapata mafanikio makubwa sana kwa muda mfupi kama atazingatia ushauri anaotoa T.R.Msigwa. Hiyo ni namba 1. Lakini namba 2, kwa nini wenzetu wanasema ukiwa positive huwezi kuwa negative? Kwa nini unatumia muda mrefu kutafuta ufumbuzi wa tatizo hilo? Sisi tunasema hapana. Maana ya kutizama damu inasafika vipi, njia rahisi ni kutizama kwenye kile kipimo kinachotambulisha kuwa mtu huyu ni positive. Kila unapopoteza uasilia, tafsiri yake unaweza kuondokana na tatizo linalokukabili katika safari yako ya maisha. Unapata kujua damu inaendelea kusafika kila kukicha, inakuhamasisha kuendelea kutumia vitu kwa ufanisi ili uweze kufikia katika lengo zuri na lenye tija kabisa katika safari ya maisha yako. Ndiyo maana tumeweza, na sioni tabu kusema tumeweza, sioni tabu kuambia watawala, sioni tabu kuambia Watanzania wenzangu tumeweza kutoa faida kubwa. Na T.R.Msigwa hasemi anatibu ukimwi. Ukimwi ni ukosefu wa kinga. T.R.Msigwa anachokifanya ni kuimarisha mfumo wa kinga, kuisafisha damu. Damu ikisafika, ile alama inayotambulika kwenye kile kipimo kidogo kinachoonyesha mtu huyu ni positive unapotea. Ukipotea, tafsiri yake wewe ni mzima. Huwezi kwenda kuangalia viral load wakati testi imekataa kuwa damu yako haina mzigo. Kinachokwenda kuangaliwa kwenye viral load ni ule mzigo uliokuwa ndani ya damu. Unapoenda kuangalia ule mzigo, kwa sababu kuna ishara inayokujulisha kama damu sasa imekuwa tofauti na jinsi ilivyokuwa kwanza. Kinachotakiwa sasa kufanyika ni kuanza kutizama mzigo ule umekuwa mkubwa kiasi gani. Ndio pale wanakuambia una virus 100,000, una virus 200,000, una virus 1,000, una virus 20,000. Jitihada zinazotakiwa ni kupunguza ule mzigo ili damu iweze kufanya kazi yake kwa ufanisi na tatizo lile liweze kuondoka na mwili ubaki salama. Mwili ukibaki salama, kila kitu kinakuwa vizuri. Ndio maana wagonjwa wanasema T.R.Msigwa tunakwenda vyema. Na nina hakika muda si mrefu, wiki mbili zijazo, tutafanya kitu pekee na chenye historia kubwa sana katika mazingira ya taifa la Tanzania. Lakini dhamira kubwa ni kuwaletea furaha waliokosa furaha, kuwaletea matumaini waliokosa matumaini, na mambo mengine yaendelee. Hili ni jambo zuri sana ambalo T.R.Msigwa analifanya kwa niaba ya kuwasaidia Watanzania ili afya zao ziimarike. Tunapokea maoni, ushauri, challenge yoyote Ili kuweza kujibu hoja, kwa sababu hoja huvunjwa na hoja na tafiti huvunjwa na tafiti. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.